Let us now revisit that story that has Kenyans talking on the rights of men. An officer commanding a police station division rather in Nyeri has cautioned men to be very alert, especially when near angry women in Nyeri. This warning came after yet another woman allegedly chopped off her husband's private parts. The new victim has joined last week's victim at the Nyeri hospital, where doctors are now struggling to reattach the dismembered organs.
Even as Nyeri residents were still trying to digest last weekend's case of a man's privates being chopped off allegedly by the wife, they again woke up to news that yet another man had suffered a similar fate.
Wakati members of the public walisikia nduru kwa nyumba ya mzee mmoja kucheck, akapata kama there was a family dispute.
It is believed that the two quarreled over money. Matters came to a head when the said woman grabbed a kitchen knife and attacked her man, as explained by the Nyeri OCPD Charles Rotich.
Mama alikamata kisu akatunga mkono, left hand side ya mkono, alafu private part. Therefore hiyo mama ameshikwa, alafu wataappear anytime before court kama investigation imeisha.
The 25-year-old man, an employee of a popular supermarket in Nyeri town, was immediately rushed to the Nyeri County Referral Hospital. The wife was arrested and held at the Nyeri police station. Onlookers expressed their distaste at the recent turn of gender-related violence meted on men, specifically in Nyeri County.
Ni nani atawaoa wasichana wa Nyeri? Mi naona pengine ni roho baya iko hapa ya kuharibu wanaume.
Kwa hivyo wamama wa Nyeri si wote wabaya?
Si wote wabaya, nafikiri ni roho baya.
Kwa kuwa watu wengi wameingia katika uabudu wa shetani bila hata mwenzake kujua.
Sasa keti chini muongee kama familia, msolve hiyo case, because going to this extent unaweza pata kwamba kuna mashida ya nyumba, unapata kwamba hata financially wataenda chini kwa sababu sasa wataenda gharama ya hospitali.
Vijana wamepotea tu kwa mapombe, ni mapombe haramu. Sasa wanakataa kufanya ile mambo ya kinyumbani kama wanaume. Naona sasa hii bibi yake ndio anafanya kila kitu na anategemewa na familia. Sasa unaona mama akienda kazi pahali anaenda anaitishwa pesa na bwana.
Owing to the recent happenings, the OCPD had this message for the men in Nyeri.
Therefore wanaume wakae chonjo.
The man underwent reattachment surgery and is recuperating at the Nyeri County Referral Hospital. Carol Nderi, KTN, Nyeri.